Karibu mdau wa soka kokote pale ulipo ulimwenguni, tuko hapa kukuhabarisha na kukupa kile ambacho kinaendelea kuhusu masuala ya kimichezo. Unatumaini buheri wa afya, muda wako ni mzuri zaidi kwa sisi kuendelea kukupa kile ambacho unakihitaji kufahamu. Tunafahamu klabu ya Simba walitoa posti yao leo hii juu ya kuongezwa tarehe za kwenda kuzinduliwa kwa jezi yao mpya ya msimu huu wa 2025-26, lakini tunakumbuka katika press ambayo aliitisha Ahmed Ally siku ya jana, Simba waliweza kuzungumza na waandishi wa habari juu ya kuelekea kuzinduliwa kwa jezi hizo ambazo ni tarehe 27, ambapo ilikuwa ndio siku ya kuzinduliwa kwa jezi hizo. Sasa jezi zitazinduliwa tarehe 31, ambapo kutokana na sintofahamu wameamua kusogeza siku mbele, lakini kuna mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa na mashabiki, wadau wa soka kuelekea kuzinduliwa kwa jezi hizi. Miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa ni juu ya jezi hizo kusemekana zimevuja zikionyeshwa jezi za Simba za mwaka huu, lakini katika hali isiyokuwa nzuri, muonekano ambao hauko vizuri. Kuna mengi ambayo yakazungumzwa kama jezi za Simba ziko hivi, ni ambacho kitajiri. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana, najua ni comment gani ambazo wadau wengi wamekuwa wamezungumzia. Tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakikizungumza. Sasa yote kwa yote, kama haujawahi kusubscribe kabisa kwenye YouTube channel yetu, hebu subscribe, bonyeza alama kengele kwa miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kujua hiki ambacho kimekuwa kimejiri. Unaambiwa baada ya Ahmed Ally kusema hivyo, posti imetumwa leo, na hiyo posti imetumwa kwa maana kwamba jezi za Simba zitaenda kuzinduliwa tarehe 31. Sehemu ni pale pale Superdome, ndipo ambapo jezi hizo zitakwenda kuzinduliwa rasmi. Mengi yamezungumzwa, wengi wametengeneza ushindani. Moja ya kitu ambacho amezungumza Ahmed Ally kuhusu jezi, amesema kwamba hawezi kuzungumzia kwa ubaya jezi ya mwingine kwa sababu ni biashara, na kunafahamu biashara ni sehemu ambayo mtu anajiingizia kipato. Kwa hivyo Ahmed Ally akasema, nikizungumza kwa ubaya kwa kuzizungumzia jezi za wapinzani wetu, maana yake kuna watu nitawakosesha ugali wao wa kila siku. Mimi jukumu langu ni kuzisemea jezi za klabu yetu ya Simba ambazo muda si mrefu zitaenda kuzinduliwa. Baada ya hapo, mashabiki wengi wamezungumza kwa sababu baada tu ya kuonekana zile jezi ambazo zilivyokuwa zimevuja zikisemekana kwamba ndio uzi wa Simba wa mwaka huu, imetengeneza sitofahamu kubwa. Kwa nini jezi zimepigwa katika mazingira ambayo si mazuri, jezi ambazo zinaonyesha kwamba katika kiza na ile brand ambayo ya Jeruti yenyewe mbone kama inakosekana. Sisi kama Simba tunajiandaa ili mradi kufanya uzinduzi mkubwa ambao utaenda kuzinduliwa tarehe 31. Hicho ndio alichokizungumza Ahmed Ally. Comment zako ziko vipi? Unahisi nini kimesababisha kutokea kwa hii sintofahamu? Nini kimepelekea kwa jezi hizi kusogezwa mbele mpaka siku hiyo tarehe 31? Na upande wako unahisi kwa jezi hizi za Simba na jezi za Yanga, comment zako zikoje? Ni zipi jezi nzuri zaidi kuliko zingine na zipi jezi ambazo unahisi ziko na ubora zaidi kuliko jezi za mwingine? Yote kwa yote, subscribe kwenye YouTube channel yetu. Hii ni CWG Digital. Tuko hapa kukujuza, tuko hapa kukupa kila update ambayo sisi itakuwa inatufikia kwa haraka zaidi.